Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa.
Na hizo story tu ya ulimwengu tu. Leo tuna story ya church hiyo kushikilia kanisa, kiongozi mwenye analeta watu kwa kanisa ni kiongozi kimila na ukabila.
Nataka niongee kwa ufupi sana. Vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi kule sehemu za Ukambani Makueni. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu mbunge wenu Japheth Nyakundi ambaye tunafanya kazi na yeye katika bunge la kitaifa. Japheth Nyakundi akanieleza kwamba leo makanisa ya PAG hapa kwenu mko na mchango, na akaniuliza nikuje na yeye ndio tuweze kusukuma makanisa yetu, tuweze kusaidia kazi ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmetukaribisha hapa kwenu? Nyinyi mmetukaribisha hapa kwenu? Nyinyi mnapenda wageni? Wale wanapenda wageni, jameni, munisalimie, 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 munisalimie. Kwanza nataka niwashukuru kwa sababu naona mmekuja kwa wengi, mmekuja kwa wingi sana. Ingekuwa ni aibu huyu ndugu yetu Japheth Nyakundi ambaye tunamheshimu sana angetuita na tukuje tupate hamjakuja. Unajua kuitwa ni jambo moja na kuitika wito ni jambo jingine. Kwa hivyo nyinyi, nataka niwashukuru sana kina mama, wazee na watoto wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God kwa sababu mmemwitika ndugu yetu mwito. Hebu jipigieni makofi. Pili, nataka niwashukuru, niwashukuru nisiwashukuru? Halo, nataka niwashukuru kwa sababu wakati mlienda kwa kura mlichaguana vizuri sana tena sana zaidi, mukachagua ndugu Japheth Nyakundi akuwe mbunge wenu. Huyu ndugu Japheth Nyakundi katika bunge la kitaifa ambapo tunakaa na yeye, anapigania mambo ya hapa Kitutu Chache North kila wakati, kwa roho yake, kwa maongezi yake, anaongea kuhusu maendeleo ya sehemu ya Kitutu Chache North.
Letea jamaa splitter.
Akiamka bunge kuongea, anauliza maneno ya stima. Akianguka bungeni kuongea, anauliza maneno ya barabara za lami.
Bosi, shikia niletea majamaa splitter.
Akiamuka bungeni kuongea, anauliza vile watoto ambao wamemaliza shule, wengine wako na certificate, wengine wako na degree, wale ambao hawajapata kazi, anauliza ni vipi watoto wa hapa Kitutu Chache North watapata kazi.
Acha nishikie hii simu, hii ndio iko live hapa. Hii simu. Sitaki kuenda nayo, iko live hapa.
Unajua kiongozi, niseme nisiseme? Kiongozi ni yule ambaye roho yake inapenda watu wake. Kiongozi si yule wa kujitafutia mwenyewe. Kiongozi ni yule ambaye analetea watu wake maendeleo. Kiongozi ni yule ambaye anataka kuinua watu wake. Lakini viongozi wengi wanapenda tu wakuwe na mali ndio wapatie wananchi kidogo kidogo, wawapigie kura, lakini hawataki wananchi wakipata pesa yao kwa mfuko. Huyu mheshimiwa wenyu ni mtu tofauti sana. Hebu mpigieni makofi. Pili, niseme nisiseme? Mumeelezwa kwamba chama tawala katika nchi ya Kenya ni chama cha UDA. Chama cha UDA kiko hapa Kenya na kiko kila mahali Kenya mzima. Chama cha UDA kiko na members zaidi ya milioni 10. Rais akaangalia akaona yule ambaye anaweza beba pesa ya chama si mwingine ni mbunge wenu kutoka hapa Kitutu Chache North. Akienda Pwani, niseme nisiseme? Akienda Garissa, akienda Kisumu, akija kwangu Kibwezi, yeye ndio mweka hazina wa chama tawala. Heshima kubwa si kwa huyu Nyakundi, lakini kwa nyinyi ambao mlimchagua, watu wa Kitutu Chache North. Kwa hivyo nimekuja niwaeleze nyinyi watu wa Kitutu Chache North, in the national map of the Republic of Kenya, katika map ya nchi ya Kenya ya kisiasa na kiuongozi, nyinyi mko pale ndani mkiongozwa na huyu mbunge wenu. Na ninakuja niwaulize kwa heshima, msishukishe hadhi yenu, msishukishe heshima yenu, kwa sababu Kenya yote inawaheshimu kwa sababu ya huyu mjumbe wenu. Nyinyi mnatembea na huyu mbunge wenu, nyinyi mnapenda huyu mbunge wenu. Hata watu wakikuja na fitina, mtasimama na yeye, mtasimama na yeye kabisa, ndio tuweze kusonga mbele, ndio aendelee kuweka stima, ndio hizi barabara zote ametaja na zingine zijengwe. Nataka niwaulize watu wa hapa kwenu, nyinyi mnachagua kiongozi kwa sababu ya maendeleo ama mnachagua kiongozi kwa sababu ya ukabila? Nataka niwaulize tena, nyinyi mnachagua kiongozi kwa sababu ya waletee barabara ama mnachagua kiongozi kwa sababu ya sura yake? Nataka niwaulize tena, niwaulize nisiwaulize?
Nyinyi mnachagua kiongozi ndio asaidie nyinyi kuenda mbele, ama mnachagua kiongozi kwa sababu ya chama? Nyinyi mnataka kiongozi wa kuleta maendeleo, kiongozi wa kujenga barabara, kiongozi wa kuweka stima, kiongozi wa kujenga masoko ndio kina mama wapate mahali pazuri pa kujenga, kiongozi wa kusaidia watoto wetu ndio mashule yakuwe mazuri. Halo. Na sasa kwani mnatafuta? Sio kiongozi mko naye tayari? Anaitwa nani? Anaitwa Japheth. Kwa sababu kama si Japheth Nyakundi mimi singekuja hapa. Pili, ile kazi ambayo Mheshimiwa Japheth Nyakundi amesema barabara karibu 8, kilomita 80 something zinawekwa lami. Amesema stima 550 million ambayo inaendelea hapa. Amesema mambo ya affordable housing. Amejenga mashule. Kama mbunge angeweza, kama angekuwa na ushirikiano mzuri na rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnajua fedha ya Kenya inagawa kwa makaunti, kaunti zinapata asilimia 15 juu ya 100. 85% ya pesa ya Kenya inabaki kwa serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na rais. Kwa hivyo ile kazi imefanyika hapa, imefanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye ako na hiyo pesa na akapatia mbunge wenu, ndio maendeleo iweze kufanyika. Nataka niwaulize, mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Watu wa hapa Kitutu Chache North, Rais William Ruto amewajengea barabara, kweli si kweli? Watu wa hapa Kitutu Chache North, Rais William Ruto amewawekea stima, kweli si kweli? Watu wa hapa Kitutu Chache North, kanisa la PAG hapa hivi, najua Rais William Ruto ametumana na mjumbe wake utakuja, atakuwa amewafanyia vizuri au vibaya? Nataka niwaulize nyinyi, wakati ukifika mtasimama na yeye? Wakati ukifika mtasimama na yeye? Wale wanasema watasimama na William Ruto, hebu mnionyeshe tutam, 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 tutam. Alafu niseme, niseme, nisiseme? Unajua ni vizuri muangalie dalili na muangalie jinsi Kenya ilivyo. Nyinyi mnasikiza redio, mnaona katika televisheni. Pwani ile inakuwa inaitwa Coast Province, yote viongozi wa huko mkiangalia wameamua wanaunga mkono Rais William Ruto. Ukienda hapa Nyanza, Luo Nyanza, kaunti za Siaya, Kisumu, Migori, mnaona wote wameamua wataunga mkono Rais William Ruto. Kweli si kweli? Ukienda Northeastern, wote wameamua wataunga mkono Rais William Ruto. Ukienda hapa Western, tumetoka hapo juzi, viongozi wao wote, ukiangalia magavana wao, waangalia wale viongozi wengine, wote wameamua wataunga mkono Rais William Ruto. Sasa mimi nataka niwaulize, niwaulize nisiwaulize? Kama Kenya ingine yote imeamua itasonga na William Ruto, hapa hata tukisimamisha mtu na tumpigie kura peke yetu, ataweza kushinda hao wengine? Nyinyi mnanielewa ama mnielewi? Mimi nimeongea vibaya ama nimeongea vizuri? Halo. Na hata pale Ukambani, ukiniona niko hapa, ni kumaanisha kwamba hiyo kura yote itaingia kwa Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu hatuangalii leo, tunaangalia pale mbele. Ndio tumekuja tuwaeleze nyinyi watu wa Omogusii, mkiwa na Osoro, mkiwa na waziri, mkiwa na huyu Nyakundi, muangalie huko mbele kwenye tunaenda. Waziri, Rais wa Kenya William Ruto atarudi tena 2032 akiondoka, muangalie uongozi wa Kenya uko katika hawa viongozi ambao tunatembea. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? God is good and all the time. Mwisho nikimalizia, vile ndugu Faruku amesema, na kwa sababu waziri uko hapa, walimu wetu wa vyuo vikuu, wa sekondari rather, walimu wetu wa shule za sekondari wanahangaisha wazazi na watoto sana. Unapata uniform ambaye mzazi angejinunulia na shilingi 2,000, unaambiwa usijinunulie, uende ukanunue shule. Ukifika shule unaambiwa ni 15,000. Kweli si kweli? Mtoto anaambiwa hawezi kuingia shule, serikali imeshalipa, labda hata CDF imeongeza basari. Mwalimu mkuu anasema ati mtoto hawezi kuingia shule kwa sababu ya uniform. Rais juzi amesema watoto wote waende shule. Na tunataka tukuulize waziri, kesho watoto wa grade 10 utoe amri, Yule principal ambaye atazuia mtoto kuingia shule afutwe kazi, kwa sababu hii, ama namna gani? Kwa sababu hii Kenya ni ya Wakenya, ama namna gani? Ama uniform ndio inasoma ama akili ndio inasoma? Uniform ndio inasoma ama akili ndio inasoma? Si kuna shule nyingi hata Nairobi hazina uniform. So tunataka tuulize maprincipal wetu kwa heshima kubwa, hapana hangaisha walimu, hapana hangaisha wazazi na hapana hangaisha watoto. Nikirudi Kibwezi niwasalimie, nisalimie watu wa Kibwezi, nikuje hapa tena, nitembee hapa tena. Ninyi mumeniona vizuri, si mnaona hata mimi niko na hapa, hata nikikuja si mnaweza kunipanga? Nyinyi mnaweza kunipanga?